بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu zangu katika imani, katika masiku ya karibuni alijitokeza kijana mmoja ambaye ni mtovu wa nidhamu na mtovu wa adabu, akiitwa Abu Lubaba Abdallah Muqaddam. Kijana huyu katika utovu wake wa adabu akaamua kumkosea adabu Sheikh Mbora Abu Mus'ab Adam At-Tanzani hafidhahu Allah Ta'ala, na akatoa kalima katika kumtani Sheikh Abu Mus'ab hafidhahu Allah Ta'ala, na akaita kuwa ni jinai ya Abu Mus'ab jahili dhidi ya elimu ya jarh na ta'dili. Kwanza nataka nikuhakikishie kijana Abu Lubaba kwamba Sheikh Abu Mus'ab hafidhahu Allah Ta'ala wakati ameanza kusoma hii dini, pengine wewe ulikuwa hujazaliwa. Pengine wewe ulikuwa hujazaliwa, au pengine ulikuwa ndio kwanza unanyonya ziwa la mama. Lawezekana hilo. Lakini hiyo pia sisemi kwa hivyo au sisemi maneno hayo ikawa ni dalili kwamba huwezi kumkosoa Sheikh Abu Mus'ab. La, hiyo sio maasum. Anaweza akakosolewa na mtu ambaye aliye chini ya umri wake, bali anaweza akakosolewa hata na mwanafunzi wake ambaye ni mubtadi. Lakini hata mfano kama angelikuwa amekosea, basi ziko adabu ambazo za kumkosoa mtu ambaye amekuzidi ilmu na maarifa, na sio maneno kama haya. Kwa hii ni dalili ya kuonesha kwamba hawa vijana hawalelewi katika misingi ya kuwa na adabu katika hizo marakizi zao. Na huyu kijana tunavyoambiwa ni kijana wa markaz Umar ibn al-Khattab. Kisha wewe kijana waleta maneno ya dharau na maneno ya kejeli kwa mtu ambaye hamlingani elimu, na huenda pia mkawa hamlingani kwa fadhila na ubora. Sisi tunajua kwamba wewe Abu Lubaba ni kijana mdogo sana. Lau ungetumia umri wako katika kusoma dini basi jambo hilo lingekusaidia kuliko kuanza kuwaparamia watu wasiokuwa saizi yako. Naqala al-Imam Abu al-Fadl al-Qadhi Iyad ibn Musa al-Yahsabi rahmatullahi ta'ala alayhi fi kitabihi Tartib al-Madarik wa Taqrib المسالك لمعرفة أعلام مذهب مالك. Amenukuu al-Imam Abu al-Fadli al-Qadhi Iyad ibn Musa al-Yahsabi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Tartibu al-Madarik wa Taqribu al-Masalik limaarifati a'lami madhhab Malik. Amenukuu maneno عن زيد بن سنان الأسدي رحمة الله تعالى عليه قال: إذا كان طالب العلم يتعلم الوقيعة في الناس متى يفلح. Anasema Zaid ibn Sinan al-Asadi rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema idha kana talibul ilm, basi pindi atakapokuwa mwanafunzi, yataallamu alwaqi'ata fi nnas, anajifunza kule kuanza kutukana watu. Yataallamu alwaqi'ata fi nnas, anajifunza kuwatukana watu. Fulani sijui ni jahil, fulani sijui ni kadha. Anasema mata yuflih, ni muda gani huyu mwanafunzi atafaulu? Bali unamfanyia istighfar, unamfanyia dharau mtu ambaye ulikuwa huwezi kuitaja markazi ya Umar ibn al-Khattab kama hujamtaja Sheikh Abu Mus'ab Adam hafidhahu Allah Ta'ala. Sasa tunauliza kwamba huo ujahili ulianza lini? Kwa sababu mtu ambaye alikuwa akiendesha durusi katika markazi yenu kabla ya nyinyi, kabla ya wewe hata kujulikana kwamba utakuwa mwanafunzi hapa, sasa leo wamwita kuwa ni jahili. Huo ujahili ulianza lini? Huo ujahili ulianza lini? Kwa sababu mtu anaanza kuwa ni jahili alafu ndo anakuwa ni alim, ndio? Sasa huo ujahili ulianza kuja baada ya yeye kuwa ni mwalimu wa hapo Umar ibn Khattab. Maana huyo ambaye anasema maneno hayo Abu Lubaba kuwa Sheikh Abu Mus'ab ni jahil, yeye Sheikh Abu Mus'ab alianza kuwa mwalimu hapo Umar ibn Khattab kabla ya hao walimu wako, waliokutuma kwamba umtukane na umfanyie istighfar Sheikh Abu Mus'ab. Bali napenda nikukumbushe maneno adhim kabisa ambayo ameyataja al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah. Ameyataja al-Imam adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala akiyanukuu kutoka kwa al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak rahmatullahi ta'ala alayhima annahu qala, al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak amesema, man istakhaffa bil ulama'i dhahabat akhiratuhu wa man istakhaffa bil umara dhahabat dunyahu wa man istakhaffa bil ikhwan dhahabat muru'atuhu. Anasema al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak, anasema man istakhaffa bil ulamai, yoyote atakayemdharau na kumfanyia istikhfaf mwanawachuoni, dhahabat akhiratuhu, dini yake itapotea, itaondoka dini yake. Waman istakhaffa bil umara, na yule ambaye atakayemdharau atakayewadharau watawala, akawa na watusi na kuwasema vibaya watawala katika manabir, anasema dhahabat dunia, huyo dunia yake itaondoka, kwa maana itapotea dunia yake, ima atakamatwa na kufungwa na kuteswa na hao viongozi au atapata vitisho hata kukimbia nchi yake na kuishi katika hali ya udhalili. Pia akasema waman istakhaffa bil ikhwan dhahabat muru'atuhu, na yule ambaye atakayewadharau ndugu zake basi murua wake utakuwa umeondoka. Sasa haya mambo unayoyafanya Abu Lubaba Yasipokuondoshea murua wako, basi anaweza kukuondoshea dini yako. Na tunaweza kusema kwamba Sheikh Abu Mus'ab si katika maulama, manake usije ukasema kwamba ameshamjalia katika maulama. Ndio maana aliposema man istakhaffa bil ulama dhahabat akhiratu, yeye si katika maulama, lakini yeye ni katika ikhwan, yeye ni katika ikhwan. Kwa hiyo unapomfanyia istighfar unaweza ukapoteza murua, kama vile watu waliofanyia istighfafu maulama wakapoteza dini zao kwa sababu ya kule kuwafanyia kwao istighfaf maulama. Hivi yuko wapi leo Hani bin Buraik ambaye amewafanyia istighfaf kibar ulama ahli sunna fil Yaman? Leo yuko wapi Hani bin Buraik? Japokuwa mmemstiri, hamtaki kuyasema wala kumtahadharisha yale ambayo aliyokuwa nayo, lakini yuko wapi leo Hani bin Buraik? Lakini yuko wapi pia leo Abu Rajab? Yuko wapi Abu Rajab leo? Ameishia kwenye mambo ya vyama huko, na alikuwa ni mtu ambaye huyu Ibn Hadi, si Ibn Hadi kadha, Ibn Hadi kadha. Yuko wapi leo Abu Rajab? Yuko wapi leo Muhammad Mafuta? Ameishia huko kujiunga katika vyama vya kidemokrasia. Kwa hiyo tunakwambia kwamba au tunawaambia kwa ujumla kwamba maneno ya ahlul ilmi ghalib huwa hayaanguki chini. Maneno ya ahlul ilmi huwa hayaanguki chini. Kwa maneno haya ambayo ameyasema al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak kwamba man istakhaffa bil ulama dhahabat akhiratuhu wa man istakhaffa bil umara dhahabat dunyahu wa man istakhaffa bil ikhwan dhahabat muru'atuhu, kwamba haya maneno hayaanguki. Kwa hiyo katika madai aliyokuja nayo au aliyoleta Abu Lubaba kuwa Sheikh Abu Mus'ab hafidhahullah ta'ala amesema kwamba mlango wa jarh na ta'dil ufungwe, mlango wa jarh na ta'dil ufungwe. Kwa hiyo hili ndio dai au ndio sababu yake ya kuanza kusema kuwa Sheikh Abu Mus'ab ni jahil wa jarh na ta'dil. Sasa hapa kwanza tunataka twende tukayaangalie hayo maneno ambayo aliyasema Sheikh Abu Mus'ab, kisha tuone kwamba je, amezungumza kwa hiyo itlaq ambayo anaidai Abu Lubaba, kwa sababu maneno haya alipokuwa akiyazungumza Sheikh Abu Mus'ab aliyazungumza katika muhadhara ambao ulifanyika pale Masjid al-Bukhari, pale Masjid al-Bukhari Magomeni Zanzibar, na mimi ndiye ambaye nilitia takdimu ya ule muhadhara. Ulikuwa ni muhadhara wa kufunga daura ya Sheikh al-Allama, kufunga daura ya Sheikh al-Allama Abdurrahman ibn Umar al-Mar'i al-Adani rahmatullahi ta'ala alayhi, na mimi nikatia takdim katika huo muhadhara. Sasa nikarudi kwenye zile sautiyati za ule muhadhara ili kusikiliza vizuri na kujua kwamba ni jambo gani ambalo amelilizungumza au alilizungumza Sheikh Abu Mus'ab hafidhahu Allah ta'ala. Sheikh Abu Mus'ab alisema hivi: mlango wa jarh na ta'dil ni mlango katika milango mama kwenye dini ya Uislamu, na kupitia kwenye mlango wa jarh na ta'dil pamesalimika mambo mengi ya dini, na kupitia mlango wa jarh na ta'dil imejulikana haki na batil, na amejulikana muhiqu almuhiqu walmubtil. Akasema lakini pale ambapo mlango huu ulipokuwa pale ambapo mlango huu ulipobakia Wa wahusika wenye kusimamia mlango huu wa jarh na ta'dil, kwa maana wanawazuoni wacha Mungu wenye kuhofu adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kusema maneno yenye kwenda kutengeneza dini, ndiyo mlango wa jarh na ta'dil ukabakia salama. Akaendelea kusema Sheikh Abu Mus'ab hafidhahullah, akasema lakini ulipoachiwa mlango huu wa jarh na ta'dil ikawa ni dandana, ikawa ni dandana kwa talibu ilm, akawa yeye kila wakati kazi yake kuradi fulani kadha na fulani kadha. Akasema muache al-Imam al-Fawzani aseme kwamba mlango wa jarh na ta'dil ulikuwa fi zamani riwaya, sasa hivi haufanyi kazi, muache aseme hivyo. Kwa nini? Kwa sababu faudha hizi au vurugu hizi na tija mbaya inayopatikana kwenye da'wa salafia, ni bora kuufunga huu mlango wa jarh na ta'dil, na kama utabakia wazi ubakie wazi kwa wahusika wachache wenye vigezo vya kuwa wao ni watu wa jarh na ta'dil, ambao wao wana nafasi kidini ya kusimamia mlango huo. Ama talabatul ilm hidharun hidharun, akasema ama wanafunzi wao wanatakikana watahadhari na mlango huo. Akasema kama yamekushinda mambo yote kwenye dini, bora ukae pembeni usifanye dini kuliko kubakia kwenye dini kisha ukabakia wewe ni mujarrih, ukawa ni muaddil. Akasema wewe ni nani? Una vigezo gani ili uwe ni mujarrih? Sasa haya ndiyo maneno ambayo aliyosema Sheikh Abu Mus'ab hafidhahu Allah Ta'ala. Kwa hiyo maneno haya aliyosema Sheikh Abu Mus'ab yako wazi kabisa, kashamsi fi rabi'ati nahar, na maneno haya hayana tofauti hayana tofauti na majibu ya swali aliloulizwa Al-Sheikh Al-Allama Al-Fawzan Ibn Abdullah Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, alipoulizwa katika darsa, ilikuwa ni darsa ya Sharh Sunna lilimam Al-Barbahari katika Jami' Mut'ib Ibn Abdul Aziz, akaulizwa Al-Sheikh Saleh Al-Fawzan Ibn Abdullah Al-Fawzan hafidhahu Allah, akaulizwa samahatu Sheikh, man hum ulama al-jarh wat-ta'dil fi asrina al-hadir? Akaulizwa shekhe, ni wepi maulama wa jarh na ta'dil katika zama zetu hizi? Akajibu Sheikh Fauzan hafidhahu Allah ta'ala akasema, wallahi ma na'lamu ahadan min ulama al-jarh wat-ta'dil fi asrina al-hadir. Akasema na hapa na Allah, simjui yoyote katika maulama wa jarh na ta'dil katika zama zetu hizi. Akasema ulama al-jarh wat-ta'dil fi al-maqabir al-an, ulama wa jarh na ta'dil wapo makaburini hivi sasa, walakin kalamuhum mawjudun fi kutubihim, kutub al-jarh wat-ta'dil, lakini maneno yao bado yapo katika vitabu vyao, kwa maana vitabu vya jarh na ta'dil. Akasema jarh wa ta'dil fi ilmi al-isnad wa fi riwayat al-hadith, na jarh na ta'dil ni ilmu iliyokuwa katika isnadi, ipo katika isnadi Na katika riwaya za hadithi. Akasema wama huwa aljarhu wat-ta'dilu fi sabbi an-nas wa tanaqqusihim, anasema na haiwi jarhu na ta'dil katika kuwatukana watu na kuwavunjia heshima zao. Akasema hivyo, wa fulanu fihi kadha wa fulanu fihi kadha, na kusema kwamba fulani kwake yeye kuna kadha na fulani kwake yeye kuna kadha. Akasema wa madhu baadhi nnas wa sabbu baadhi nnas, na kuwasifu baadhi ya watu na kuwatukana baadhi ya watu. Anasema hadha min alghibati, huu ni katika kusengenya, wa min annamima, na ni katika kufitini. Walaysa huwa aljarhu wat-ta'dil, na hiyo haiitwi kuwa ni jarhu na ta'dil. Sasa ukiangalia maneno haya ya Sheikh Al-Fauzani kwamba anachokipinga Sheikh Al-Fauzani ni hizi vurugu ambazo zipo kwa vijana leo, na hichi ndicho ambacho amekisema Sheikh Abu Mus'ab hafidhahu Allah Ta'ala, kuanza kuwatukana watu na kuanza kusema fulani kadha na fulani kadha. Haya ndio ambayo ameyasema Sheikh Abu Mus'ab. Lakini kwa kuwa hichi kijogoo nacho kinataka kishindane na majogoo ya mjini kuwika. Unajua jogoo akiwa ndo kwanza anaanza kutoa ile sauti yake ya kuwika, anataka ashindane na majogoo mengine, sio? Kwa hiyo ndio anatafuta hata cha kuzungumza hana cha kuzungumza chochote, manake ameanza sijui umuhimu wa jarhu na taadili sijui na nini, manake ili aikuze ile audio angalau iwe na dakika nyingi. Hana cha kuzungumza maskini, hana cha kuzungumza, mtupu kabisa. Kwa hiyo alikuwa anazunguka tu mbuyu wala hajulikani anachokizungumza. Manake kile anachokithibitisha ndio baadaye kile anachokikanusha ndio baadaye anachokithibitisha, yani hata haeleweki kabisa, yani anajichanganya, haeleweki hata anasema maneno gani, yani maneno yake yamejichanganya humo humo, kila kitu kimo humo humo. Lahu muqaddimatun wa muakhira wa qalbun wa maimunatun wa maisara. Lakini pia akaja akaulizwa tena swali kama hili Sheikh al-Allama Al-Fawzan ibn Abdullah Al-Fawzan, kwa sababu kuna watu walifahamu kwamba yeye Sheikh Fauzani kwamba kwa jawabu lile ambalo amelitoa alipoulizwa, je, katika zama hizi kuna maulama wa jarh na ta'dil? Akasema hakuna. Ulama uljarh wa ta'dil hivi sasa wako makaburini. Sasa wakaona baadhi ya watu, hasa watu wa bid'a, kwamba Sheikh Al-Fauzan ibn Abdullah Al-Fauzan hafidhahullah haoni kwamba yeye kuna wajibu wa kuwaradi watu wa bid'a. Sasa likaja likarejewa tena hili swali, akaja akaulizwa tena Sheikh Al-Fauzan ibn Abdullah Al-Fauzan akaulizwa, qultum anna al-jarha wat-ta'dil la yujadu fi hadha az-zaman fafahima minhu ba'd an-nas annakum la tarawna ar-radd ala ahli al-bid'i wal-mukhalifin. Anasema mlisema kwamba jarh na ta'dil haipatikani katika zama hizi. Wakafahamu kutokana na maneno hayo baadhi ya watu kwamba nyinyi hamuoni kuwarudi au hamuoni wajibu wa kuwarudi watu wa bid'a na watu waliokhalifu. Akajibu Sheikh Fauzani hafidhahullah akasema, aljarh wa ta'dil ma huwa bilghibati wan namima almutafashshiya al'an. Akaendelea kugongea msumari wake pale pale kwamba jarhu na ta'dili sio kusengenya na kufitini kulikoenea hivi sasa, hususan baina talabati alilmi, hasa hasa baina ya wanafunzi. Akasema faljarhu wat-ta'dil ya akhi min ilmi al-isnad fi al-hadith, Jarhu na ta'dil ni elimu, ewe ndugu yangu, ni elimu ya isnadi katika hadithi. وهذا من اختصاص الأئمة والمحدثين. Anasema na hii ni takhsusi ya maimamu na wanawachuoni wa hadithi. Akasema wala na'lamu al'an min ahli al-jarh wat-ta'dil, na wala hatujui hivi sasa katika watu wa jarh na ta'dil. Fayani ma'rifat al-asanid, kwa maana panakusudiwa kule kuzifahamu zile asanid, ma'rifat al-asanid, kuzifahamu zile asanid, wa tashihaha, na kuzisahihisha kwake, wa tadhifaha, na kuzidhoofisha kwake. Akasema ma na'lam ahadan al'an, hadha huwa al-maqsud. Na'am, anasema hatumjui yoyote hivi sasa, na hili ndiyo kusudio la yale ambayo niliyasema mwanzo. Kwa hiyo Sheikh Fauzani hafidhahullah ta'ala alichokipinga ndio kile kile alichokipinga Sheikh Abu Mus'ab hafidhahullah, kwamba hizi vurugu zinazoletwa baina ya talabatil ilm, hizi vurugu zinazoleta baina ya talabatil ilm. Kwa hiyo Abu Lubaba hakuwa na jipya, Abu Lubaba hakuwa na jipya isipokuwa tu aliamua tu kwa maksudi kutaka kumchafua Sheikh Abu Mus'ab hafidhahu Allah ta'ala wara'ah. Walau sakata man la yadri laqalla alkhilaf baina alkhalq, na lau kama watanyamaza yule ambaye asiyejua kitu, basi khilafu ingelikuwa ni chache baina alkhalq, baina viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali pia katika muhadhara ule Sheikh Abu Mus'ab hafidhahullah ta'ala akasema sikuona jarhu yoyote iliyofanyika na masalafi, wenyewe kwa wenyewe, isipokuwa ndani yake ina makosa. Sasa mimi nataka nizidishe maneno pia, sijaona yani katika maneno yake haya, bali kuna baadhi ya jarhu na taadili ambazo zimefanywa hata kwa watu ambao ni almukhalifun, wale ambao waliofanywa almukhalifun, baadhi yake pia vile vile zina makosa. Unakuta mtu anafanywa jarhu, anaitwa huyu ni shoga, maneno kama hayo na maneno mengi kabisa ambayo watu wamechafuliwa. Mtu anaambia huyu anavuta bangi, huyu bangi yake mpaka itoke sijui miaka mingapi, na mfano wa maneno kama hayo. Bali hata baadhi ya jarh walizozifanya watu kwa baadhi ya almukhalifin pia zilikuwa zina makosa mengi. Kwa hiyo hakuna jipya lolote ambalo amekuja nalo huyu Abu Lubaba Abdallah Muqaddam, isipokuwa tu ameamua kuleta upuuzi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na shari za ahlul fitan wal buhtan, innahu waliyu dhalika wal qadir alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.